Will declare a fake national emergency.
Refugees are welcome here, no hate.
Wiki hii Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza dharura ya taifa kutokana na mzozo wa wahamiaji kwenye mpaka wa Marekani na Mexico. Wamarekani na viongozi kwa ujumla wa kisiasa nchini hapa wamezungumza juu ya hilo. Hii ni Washington Bureau, jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii Rais wa Marekani Donald Trump amelaani kitendo cha majimbo 16 ya Marekani kufungua mashtaka dhidi ya tangazo lake la dharura ya taifa. Hii imekuja baada ya serikali ya Marekani kufungwa kwa zaidi ya mwezi mzima kutokana na Rais Trump kutaka fedha za ujenzi wa ukuta kwenye mpaka wa Marekani na Mexico. Shitaka hili linasema kwamba suala hili la zuio ni kinyume cha sheria na katiba, na Trump anasema ataendelea kufuatilia na kulipinga hata likienda kwenye mahakama. Hebu basi tuungane na Patrick Nduwimana kwa taarifa hii kamili.
Kumekuwa na mfululizo wa mazoezi yanayofanywa katika mpaka wa Marekani na Mexico mapema mwezi huu, wakati maelfu ya raia kutoka Amerika ya Kati wakiomba hifadhi nchini Marekani. Rais Donald Trump ameuita mmiminiko wa wahamiaji ni sawa na uvamizi na kutangaza dharura ya kitaifa. Majimbo 16 yanapinga kisheria uamuzi huo wa Trump.
The president does not have power.
Rais hana madaraka ya kubadili demokrasia ya nchi hii ya miaka 240 na zaidi na kuitumia katika njia ambayo ilikuwa haijakusudiwa.
I'm going to be signing a national emergency.
Trump alitangaza dharura ya kitaifa wiki iliyopita baada ya bunge kukataa kutoa fedha kwa ujenzi wa ukuta kwenye mpaka wa Marekani na Mexico, ambayo ni ahadi yake kuu ya wakati wa kampeni. Kwenye ukurasa wake wa Twitter alishtumu vikali kesi hiyo na kuwalaumu wa Demokrat.
We have absolute right to do that. I have an absolute right to call national security. We need
Tuna haki zote za kufanya hivyo. Nina kila haki ya kutangaza suala la usalama wa taifa. Tunahitaji mipaka iliyothabiti.
Shitaka hilo linataka mahakama izuie hatua hiyo ambayo ina maana ya kwamba Trump hataweza kuendelea na ujenzi wa ukuta mpaka kesi ifikie hatima yake mahakamani.
If the government goes onto someone's property.
Kama serikali inakwenda kwenye mali yetu kujenga sehemu ya ukuta au kuchukua fedha na kuanza kuzitumia kwa wakandarasi au vifaa vya ujenzi, hizo ni shughuli ngumu kuzibadili na kuachana nazo, kwani walalamikaji watakuwa na hoja nzuri. Kwa mawazo yangu kwamba serikali inabidi ujiweke kando mpaka pale malalamiko hayo yatakaposuluhishwa mahakamani.
Mashtaka hayo pia yanahusisha kesi kutoka kwa taasisi zisizo za kiserikali zinazopinga mpango huo wa Trump. Hatua hiyo ya mahakama inatarajiwa kuwa na changamoto nyingi.
Most of the provisions in the federal code.
Vipengele vingi katika kanuni za serikali kuu juu ya maamuzi ya kutangaza dharura ya kitaifa hazikufuata taratibu ambazo zinazungumzia jinsi ya kutambua dharura ya kitaifa ni nini. Kwa hiyo haiko bayana kama kuna maelezo ya kina ya kimahakama juu ya maamuzi ya namna hiyo, na hilo ni tatizo kwa kweli.
Suluhisho kamili la kesi hii linaweza kuchukua miezi hata miaka, wanasema wataalamu.
At which point a new Congress or a new president may not be as committed.
Ni wakati gani ambapo bunge jipya au rais mpya huenda asiwe na nia ya dhati kwa ajenda hii? Kuna uwezekano pia kwamba bunge la Marekani litaamua kuchukua hatua ya kupunguza au kudhibiti mamlaka mengi yaliyo chini ya rais kwa mujibu wa sheria.
Wademokrat pia katika bunge wanafikiria kuwasilisha changamoto ya kisheria juu ya tangazo la rais, ambapo itaongeza vikwazo zaidi kwa Trump kutimiza ahadi yake ya kujenga ukuta.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyokuwa kote nchini Marekani, waandamanaji wakiandamana kupinga swala hilo la dharura ya taifa. Basi tutaendelea kufuatilia swala hilo kulijua jinsi ambavyo litakwenda na pale litakapofikia. Na basi kufikia hapo nimshukuru sana mwenzangu Patrick Nduwimana kwa taarifa hiyo, na ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Kutoka hapa jiji kuu la Marekani, Washington DC, jina langu ni Sunday Shomari na kusihi tukutane tena wiki ijayo, usikose.